Wakristo wote ni wafuasi wa Paulo.
Ah ah.
Hakuna Mkristo anafata Yesu. Sikia zile vitu mimi nakwambia. Nimesema hakuna Mkristo wa ukweli. Wakristo wote duniani wote wanafata Paulo.
Eh.
Waislamu ndio wafuasi wa Yesu. Waislamu ndio wafuasi wa Musa. Waislamu ndio wafuasi wa Muhammad. Waislamu ndio wafuasi wa manabii wote. Lakini Mkristo, mtu tu akikwambia mimi ni Mkristo, huyo ni mpinga Yesu namba 1. Yeye ni mfuasi wa Paulo, hafatii mafunzo yoyote ya Yesu. Na ndio kwa sababu wanaitwa wa uongo, kwa sababu ile wanatumia tu kudanganya watu kwamba sisi tunamfuata Yesu, lakini hiyo mambo ya Yesu haishiki Mkristo. Na maandiko yote ambayo utatoa ya kukutetea itakuwa ni unatoa nyaraka za Paulo. Huwezi toa maneno ya Yesu ikakutetea.
Abdul. Sikiza andiko.
Utaita jina tatu.
Anajua jina zake zote. Nikuulize swali.
Uliza,
Mathayo 10:40.
soma.
Nisome mpaka 40.
Inasema Wakristo ni wa ukweli.
Ah, tulia.
Haya,
10:40.
Si Marko
Awapokeaye nyinyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
Nani nazungumza?
Yesu.
Kabisa. Na anaposema yeye atakaopokea nyinyi wa kina nani? Wa nani? Wanaitwaje?
Kwanza alikuwa anaongea na nani?
Wanaitwaje? Maana ni wafuasi wake wanaitwaje?
Kwanza, ngoja kwanza, ili ufahamu maneno yake. Hayo maneno alikuwa anawaambia nani?
Wafuasi wake wa nani?
Wewe uko na hakika wafuasi wake sawa, lakini hawa wafuasi ni kina nani?
Wanaitwaje hawa?
12 Mathayo. Wewe umesoma 40. Tuanze hapo juu.
10:2 Mathayo inasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Ehe. Bartholomeo, ehe. Tomaso. Ehe. Endelea. Ndio. Ndio. Sasa enda mstari wa 40 utamfahamu. Si ushajua hao ni kina nani? Hao kwanza wametajwa ni kina nani? Mpe mic.
Hao ni wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa nani? Sasa sikiza hiyo 40 uliotoa sasa. Kama ushafahamu hao ni wanafunzi, sasa sikia vile anawaeleza.
Ndio.
Sio wewe Ochola. Wewe usikuwa unachukua mambo anaambia wanafunzi wake, unakuja kudanganya watu Kibira hapa ati alikuambia. Wewe hakuna mahali alikuambia ama alikuelekeza. Ndio mimi nakwambia wewe hivi ni Mkristo wa uongo.
10:40 inasema, awapokeaye nyinyi
Inasemaje? Sasa anawaambia hao wanafunzi 12, awapokeaye nyinyi, kwa sababu nyinyi ni wanafunzi wangu, anipokea mimi,
anipokea mimi, naye anipokeaye mimi
naye anipokeaye mimi ampokeaye Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kwenu wana wa Israeli.
ampokea yeye aliyenituma.
Kijana alikufunza ukakataa, kwa sababu wewe unadandia basi ambaye siyo yako.
tena mbele.
Wewe ni rafiki yangu, wewe ni Mjaluo wa Kisumu, lakini wewe unatudanganya hapa, wewe ni Muisraeli wa kiroho. Israeli walipokuwa wanapiga kura juzi kuchagua Netanyahu kama rais, wewe uko na mimi Kibira hapa, alafu unataka kutuambia wewe ni Muisraeli. Haya mambo hayakuhusu, yanahusu wale.
Takbir.
Endelea na ile aya inasemaje?
Inaendelea kusema, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii
Ndiyo, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii
atapata thawabu ya nabii,
atapata thawabu ya nabii.
naye ampokeaye mwenye haki
Ampokeaye mwenye haki ndiyo
kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
atapata thawabu ya mwenye haki.
Na mtu awaye yoyote
Mtu awaye yoyote,
atakayemnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
ehe, ndiyo, ehe, mpe microphone, toa aya. Kuna Mkristo wa ukweli.
Swali. Tulia kidogo.
Au usiniulize kwanza, mimi nataka ushahidi kwamba wewe kama Ochola, wewe ni Mkristo wa ukweli.
Ngoja
Hiyo tu,
peke yake.
hiyo tu. Ile aya itasema mimi kama Ochola, mimi ni Mkristo wa ukweli.
Iandike Ochola.
Mimi nataka Mkristo wa, hebu mpe huyu.
Iandike Ochola ni Mkristo wa kweli. Tulia kidogo.
Hebu mpe huyu. Kuna namna mimi unajua mimi nataka isemaje?
Ngoja.
24:24 Mathayo.
Asante.
Hivyo ndivyo nataka iseme.
24:24 Mathayo. Panaandika maandiko matakatifu inasema,
Sasa kama kuna Ochola hapo, wewe utasikia vile inafaa kusema. Inafaa kusema hivi.
kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Sasa wewe nitolee wa ukweli hivyo.
Abdul, sikiza. Tulia. Petro wa kwanza 2:19.
Nini 2:19?
Tulia.
Nini?
Ngoja, ngoja Petro.
Kitabu gani? Si mimi nakwambia maneno yote utatumia ni ya wale watu.
Yaani huko si Biblia.
Petro ndio popu wa kwanza. Alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Aliritadi akatoka katika Uislamu. Na ndiye akapewa hii kanisa leo iko Vatican inaitwa St. Peter's Basilica. Na hakuna kitu anajua.
Sasa kama hakuna kitu anajua, sasa hata nikusomee
Hakuna kitu anajua. Sio mimi, soma andiko yako.
nikasilimu.
Wewe soma andiko yako.
Ulishasema hakuna kitu anajua.
Soma andiko yako.
Eti nikwambia Abdul.
Soma tu andiko yako.
Tulia.
Msomee hiyo 2:19 Petro wa kwanza. Msomee, msomee.
Hebu sikia.
Alafu usikie, sio mimi nimesema. Usiende huko kwa kanisa ukaseme Abdul na wale Waislamu wanasema Petro hakuna kitu anajua.
Waislamu.
Tutauliza kitabu chako kama kuna kitu wanajua. Hawa ambaye unatumia maandiko yao.
2:19.
Ni Petro wa kwanza au wa pili? Ochola. Ama imepotea?
Aje.
Haya. Wewe Ochola mwaka yote. Ndugu yangu wewe Ochola. Ochola. Mimi nakwambia tena 2021. Tumeanza na wewe kwa hii uwanja hapa mpaka tunazeeka Ochola. Ochola, usipokuwa Muislamu utaenda Jahannam. Mimi nakupenda sana kiasi ya kukuambia. Wewe ninakuona wewe ni mtu mzuri sana.
Sana.
Na nilikuambia na narudi kukuambia kila mahali tunakutana. Kuwa Muislamu Ochola, silimu. Bas, jisilimishe, jisalimishe kwa Mola wako. Wewe ni mtu uko na imani. Usije ukafa hapa tukakubeba na sanduku unaenda kuchomwa bure Ochola. Utachomwa. Kwa Mungu hauingii, kwa sababu hata Yesu atakukataa. Utatoa ID ulikuwa Mkristo hapa, Yesu atakukataa.
Yes.
I'm telling you the truth. Hakuna haja ya ati sijui nikuambie hivi na hivi. Nakuambia hivi kusudi uende ukikaa chini, soma na ujifikirie huyu mtu ananiambia nini.
Hata mimi sinakwambiaga utachoma.
Hivyo utasalimika. Hebu msomee hiyo aya yake ya Petro. Inasema nini? Iko hapo, msomee.
19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba
Ndio. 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 Ndio.
Nimepeleka hii mbele hivi, nenda hivi.
hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo
Hiyo ndio utaona.
Ndio.
mtu fulani tu. Maana Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Nataka kwenda niende mbali kidogo. Umeona?
Ila
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Alafu sasa ndio unatafuta wale watu ama unatafuta hawa.
Mpe Petro anasema nini?
Unaona?
Swali uniuliza ni kwamba nitoe mahali imeandikwa Ochola ni Mkristo wa kweli.
Sawa.
So haiwezi andikwa vile unawaza.
Ala takbir.
Haiwezi vile unawaza, haikuandikwa hivyo.
Unaona? Kwa hivyo sasa subiri.
Hivyo
Kwa hivyo ukiwakuta kijana wako hapa wanapiga kelele, wanajaribu kuambia kina Ochola hiyo kitu ambaye munakaa munasema nyinyi wenyewe kwamba sisi ni Wakristo wa ukweli, hiyo kitu hakuna. Hiyo ndiyo sababu ya kusimama katika njia upige kelele, lazima uambie hao watu hiyo mambo ambayo unasema Ochola hakuna.
unajua tu kichwa yako imesimama aje, unaanza kutembeza.
Abdul, hebu ngoja kidogo.
Kichwa yako unajua imesimama aje, unaanza kutembeza. Unaona kitu nimeiset
Mkristo wa kweli, kama nyinyi Wakristo wa kweli, nataka uniambie hivi. Kristo Yesu alibatizwa ndani ya maji na akatuachia kielelezo.
Sasa tunakuja umeona kichwa
Aliwaachia Waislamu ama Wakristo? Naomba ujibu hilo swali vizuri kabisa.
Hakukuwa.
Sikiza, sikiza swali kwanza.
Sikiza, mimi narudia tena na nataka hii kitu ingie kwa kichwa yako.
umeona? Mimi naenda kutengeneza kanzu, wewe fanya hiyo.
Hakuwa Mkristo.
Sikiza swali vizuri.
Wewe Ochola, wewe ndiyo Mkristo, lakini huyo mtu unadandia, yeye hajui hiyo maneno.
Naomba niseme, niulize hivi Abdul. Wewe ni rafiki yangu sana.
Yesu alikuwa ni Muislamu.
Na hata mimi sitaki upotee. Swali ni moja.
Yesu alikuwa ni Islamu.
Swali ni moja.
Dini yake ni Islam.
Tulia, nikuulize swali. Yesu mwenyewe unadai ni Muislamu, yeye mwenyewe alibatizwa ndani ya maji. Waislamu leo wanabatizwaje? Maana amesema usipobatizwa hakuna kwenda mbinguni kule unataka kudai kwenda.
Amesema wapi? Amesema wapi?
Umesikia swali vizuri?
Amesema wapi?
Dakika moja tu yenye nimeenda ulikuwa ushaanza kuingia.
Sijawahi soma.
Hujawahi soma? Yohana 3
Ngapi?
Au hii ni yangu.
1 2 3 4.
Sawa.
Twende.
Lakini ile andiko yako ya Petro, ngoja kwanza, tunaenda kwa ubatizo.
Sawa.
Siku ingine ukikuja hapa usitoe maandiko ya Petro kwa sababu ya Matendo 4:13.
Kwa nini si Biblia?
Exactly.
Ndio sababu nakukataza.
Matendo ile 13. Asoma.
Ndio hiyo.
Sawa.
Andiko lolote ambaye inahusiana na Petro usionyeshe watu wa muhadhara.
Chana na.
Na hata nyinyi msitaje.
Sisi unasikiaga tunataja ati Petro wa kwanza kitu.
Mpaka Paulo yote.
Ni wewe unataja. Sasa sikia anasemaje hawa?
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Unasikia? Bado yuko huko huko Israeli. Wanasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, na huyo Yohana ndio umetoa andiko yake saa hii tena.
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Ehe. Hawa watu kitu ya kwanza hakuna kitu wanajua.
wasio na maarifa,
Hawana maarifa, hawana ilmu na they are not wise people. Na walikuwaga na Yesu mwana wa Mariam. Ehe.
wakastaajabu,
Watu walistaajabu sana. Hawa wanaweza kuwa kweli ni wanafunzi wa Yesu.
wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Sasa unaona ile kitu inastaajabisha watu. Yesu alikuwaje na watu wajinga namna hii? Ni ajabu. Kwa sababu Yesu alikuwa clever sana na he was very wise. Sasa wale watu wanashangaa, wanaona huyu ni Petro, huyu ni Yohana. How was it possible hawa wangekuwa katika sako ya Jesus na ujinga ya namna hii?
Abdul, leo umedanganya umma yote tena mchana.
Mimi hebu mpe ngoja kwanza.
Umewadanganya watu. Tulia kidogo. Rudia, rudia, rudia.
Ochola, wewe unapenda kuni Akram, hebu inua hii kitabu unasoma. Inaitwa nini? Hebu mpe Ochola microphone. Hii ni kitabu gani?
Biblia.
Sio mimi ninasema.
Biblia.
Aya, soma Matendo 4:13.
Soma.
Aya, soma.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Ehe. Hawana maarifa, wakastaajabu. Ona maneno kama hiyo.
Kumbe hata kama hujasoma na umetembea na Yesu, yale ambayo utakuwa ukifanya inasangaza watu.
Kweli kweli, Yesu 22:29 Mathayo, 22:29 Mathayo.
Sasa umesikia? Tulia kwanza.
Tumuulize Yesu. Yesu, kweli kama watu hawajasoma na wanatembea na wewe, hali yao inakuwaje? Sikiza,
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
akasemaje? Wewe Ochola,
Hapo.
ehe, rudia tena.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Ndiyo. Kwa sababu gani? Nyinyi namba wana hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu, na ndio kwa sababu Ochola umepotea.
wala uweza wa Mungu.
Wewe unakuja hapa unaambia Waislamu ati mimi ni Mkristo wa ukweli.
Asante.
Hakuna Mkristo wa ukweli kwa Biblia, hiyo kitu hakuna.
Tulia sasa, mkita kwambie.
Sisi huwa mimi nikisimama, Wakristo wengi sana ni marafiki zangu wengi, na wengi tumejuana, hata wewe tumejuana kwa sababu ya hii kazi tunafanya,
Hata yeye. Hata yeye.
Kabisa.
sawa sawa.
Ndio.
Lakini mimi huwa nikikaa na shangaa sana,
Nimesema umedanganya.
mimi ndio nimedanganya.
Umedanganya.
Sasa nini aliyesema hao watu hawana maarifa ni Abdullah ama ni kitabu chako
Wacha nikwambie umedanganya kwa nini? 11:25.
gani?
Mathayo.
Haya.
Haya, soma.
Soma.
Na kama bado inasomwa,
Inasomwa. Soma, asoma kwanza ndipo uendelee.
haya, kama bado Akram, kabla bado hujasoma,
Soma.